Fungua kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 89. Zaburi ya 89 mstari wa 20 mpaka 22. Zaburi 89 mstari wa 20 hadi ule mstari wa 22. Biblia yangu inasema kwamba nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake na mkono wangu utamtia nguvu. Mstari wa 22, adui hatamwonea wala mwana mwovu hatamtesa. Mstari wa 21, Biblia inasema ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake. Sema amen.
Amen.
Mkono wangu utamtia nguvu. Sema amen.
Amen.
Adui hatamwonea. Sema amen.
Amen.
Wala mwana mwovu hatamtesa. Sema tena amen.
Amen.
Somo langu linasema Mungu anapompata mtu. Maana katika Biblia habari njema, katika ile sura, katika mstari wa 20, Zaburi hiyo hiyo 89 inasema kwamba nimempata Daudi mtumishi wangu, nimemweka wakfu kwa mafuta yangu matakatifu. Nimempata Daudi mtumishi wangu, nimemweka wakfu kwa mafuta yangu matakatifu. Somo langu linasema Mungu anapompata mtu. When God finds a man, when God finds a man. Mungu anamtafuta mtu, mbingu zinamtafuta mtu, mbingu zinamtafuta mtu. Unavyo vyombo vingi vya jikoni, ni vingi unavyo, lakini kila chombo huwa au sio kila chombo kinachotumika katika wakati fulani. Mfano, unapokuwa unapika pilau huhitaji blender. Huhitaji blender wakati unapika chips. Ukionekana na blender unaonekana kituko. Au kinu cha kutwangia mboga ukionekana nacho utaonekana kituko. Kila chombo kinatumika kwa wakati maalum. Mbingu zinamtafuta mtu.
Amina.
Biblia inasema nimempata mtumishi wangu Daudi. Na mimi Jumapili ya leo, kabla sijaendelea, Jumapili hii mbingu zikupate. Mwana mwovu hatakuonea, adui hatakutesa. Jumapili hii ninavyoongea hapa, mbingu zitakupata. Mbingu zitakupata mwana Mungu. Mbingu zitakupata. Adui hatakuonea, mwana mwovu hatakutesa katika jina la Yesu. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri. Kabla sijaendelea, kuna kitu nataka nikusaidie. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 17, maandiko yanasema kwamba Yesu alimchukua Petro, akamchukua Yakobo pamoja na Yohana, kisha akapandisha nao kwenda mlimani. Na kwa nini Yesu alichukua hao watu watatu? Na wakati tunafahamu alikuwa na wanafunzi 12, aliwachukua kwa makusudi. Kumbuka ni kipindi ambacho Yesu ilifika mahali akaomba, uso wake ukageuka ukang'aa kama jua, mavazi yake yakageuka yakawa meupe kama jua. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa nini alichukua watu watatu? Alimchukua Petro, maana tafsiri ya Petro ni jiwe. Yakobo tafsiri yake ni kubadilishwa, na Yohana tafsiri yake ni neema. Petro ni jiwe, Yakobo ni kubadilishwa, Yohana ni neema. Unapopanda kwenye maombi, unapokuwa unaomba, ukaingia kwenye maombi, ukazama, neema inapokufunika, kila jiwe huwa linaondoka. Tatizo lako linakuwa ni jepesi. Bwana kwa sifa. Hata kama umebeba kansa, kama Inakuwa ni nyepesi. Ushawahi kumwona mtu amebeba tembo, tatizo kubwa kama tembo, lakini upishana naye barabarani anacheka. Lakini mwingine amebeba tu sisimizi, lakini analia usiku kucha mpaka macho anavimba. Unapoingia kwenye maombi, neema inapokuja juu yako, kila kitu kinakuwa ni chepesi, mambo yote yanakuwa ni mepesi, kila kitu kinakuwa ni chepesi. Na leo utaondoka hapo unacheka katika jina la Yesu. Utaondoka hapo ukiwa unacheka kwa jina la Yesu. Umekuja umenuna, utaondoka unacheka. Kwa Bwana utukufu wa makofi mazuri. Lakini maandiko yanasema katika hiyo sura 17 kwamba Yesu alipokuwa katikati ya maombi, uso wake uligeuka ukawa ukang'aa kama jua, mavazi yake yakabadilika yakawa meupe meupe kama jua, kama nuru. Lakini wakatokea watu wawili waliokufa zamani, ambaye ni Eliya pamoja na Musa, wakatokea akiwa mlimani. Na kwa nini watu hao walitokea? Walitokea kwa sababu waliwahi kupitia mapito yanayofanana na mapito ya Yesu. Maandiko anasema Yohana, Eliya alifika mahali akasema kwamba Bwana, naomba nife, naomba nife, kwa kuwa mimi sio mwema kuliko baba zangu, naomba nife. Nini ninachokwambia? Ni vigumu sana uelewe, ni vigumu sana uweze kunielewa kama hujawahi kupitia pito linalofanana na pito langu. Mimi nikikutana na mtu ambaye hana uzao, mara nyingi huwa nahisi pito analolipitia, maana mimi nishawahi pita kwenye pito kama hilo. Ninapokuwa nakuombea na kuombea kwa mzigo, maana najua adha na taabu unayopitia. Huwezi ukahisi kile ninachokihisi kama hujawahi kupitia pito linalofanana na pito langu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Huwezi kabisa, huwezi kabisa. Lakini Biblia inasema, my God, my God, my God, my God, my God. Pastor Dan, unajua mtu anaweza akapita kwenye mapito magumu ya kiuchumi, lakini bila kujua kwamba Mungu huwa anamwandaa. Unaweza ukapita katika kipindi kigumu cha kiuchumi, lakini kumbe Mungu huwa anakuandaa. Maana usipopitia hali ya kukosa pesa, siku ukiwa na hela hautajua maskini anapitia kitu gani, na huwezi ukamsaidia. Angalia watu ambao wamezaliwa kwenye familia za kitajiri, alafu huyo mtu akawa rais au akawa waziri au akawa mbunge, yaani yeye hajui shida, hajui shida. Bali amekulia maisha Blue Band, mikate, pizza. Wewe unasema pizza tu, watu wanasema pizza, hata rangi ya pizza huijui, lakini yeye anaona kama kitu cha kila siku. Kwa hiyo yale maisha mrija kashazoea. Lakini Mungu anakupitisha kwenye hali ngumu kwa ajili ya kukufundisha. Mungu anakuandaa. Mwanangu, sio kwamba hauna hela, hapana. Mungu anakuandaa ili siku hela zitakapokuja kwenye mikono yako utajua maskini anapita hali gani, utanunua watu wengine pia ili wawe sawa na wewe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Watu wengine huwa wanapenda kujisikia vibaya, kwa mimi nimesahaulika, mimi nimeachwa. Mwanangu, hata kama ni single mother, single father, sikiliza, siku zote VIP huwa wanakujaga mwisho, huwa watanguliage. Hujuage VIP. VIP ni wale watu ambao wanakaa high table, huwa hawatanguliage, wanakujaga mwisho. Acha hivi vijaribu hivi vitembee vipite, wewe ni VIP. Wewe ni VIP. Bwana apewe sifa. Harusi yako tutailia Ngurudoto, sio hapa kwenye sijui Mini Africa hapa, Ngurudoto. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Haleluya. Mungu anakuandaa. Kuna mahali unakwenda, kuna mahali pazuri unakwenda. Kesho yako ni nzuri kama nini, kesho yako inang'aa kama dhahabu. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai, wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai, wewe ni chombo cha dhahabu mbele za Bwana. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa thamani kubwa sana. Ulikuja duniani kwa makusudi. Laiti kama usingekuwa kusudi, Mungu asingekuleta duniani. Lakini Mungu amekuruhusu umekuja hapa, maana amekuona unayo thamani mbele zake. Na kutangazia katika jina la Yesu, kusudi la Bwana litimie juu yako. Kusudi la Bwana litimie juu yako. Kusudi la Bwana litimie juu yako. Sema fire. Sema tena fire. Sema fire. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Mama anajua namna ya kupokea maneno ya kinabii kule nyuma. Neno la kinabii linapokuja hukai kama kilema. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ezekiel anasema roho Bwana alipoingia ndani yangu ilinifanya nikasimama. Maana ukiona mtu amekaa kama kilema, maana yake hakuna kilichoingia ndani yake. Piga Bwana Yesu makofi. Kuna aina tatu ya maisha unatakiwa kila mmoja uweze kumwomba Mungu. Aina tatu ya maisha. Yaani unatakiwa kumlilia Mungu akupe hii aina tatu ya maisha. Aina ya kwanza maisha inaitwa uzima wa milele. Uzima wa milele. Haujaokoka, hauko salama. Ukizaliwa mara pili unakufa mara moja. Usipozaliwa mara pili unakufa mara mbili. Sasa wewe uchague. Uzaliwe mara pili ufe mara moja, au ubaki na dhambi zako ufe mara mbili. Watu hawajanielewa, maana yake wasomi Biblia. Ukizaliwa mara pili maana yake umeokoka. Maana yake ukishakufa hapa duniani haufi tena, unaishi maisha ya umilele.
Amen.
Lakini kama hautazaliwa mara ya pili, maana yake wewe utakufa mara mbili. Maana duniani hapo utakufa, tutakula pilau, tutaondoka. Alafu tena utakuja utakufa katika kile kifo cha pili katika ziwa liwakalo moto, na bibi yako na babu yako anaitwa Lucifer, shetani. Kwa ni bora uamue uzaliwe mara ya pili au ubaki hivyo hivyo. Ukibaki hivyo hivyo unakufa mara mbili, lakini ukizaliwa mara ya pili unakufa mara moja. Mimi nachagua kufa mara moja. Nakataa kufa mara mbili katika jina la Yesu. Sema na mimi ninakataa kwa jina la Yesu. Sema ninakataa kwa jina la Yesu. Sema na mwisho nakataa kwa jina la Yesu. Aina pili ya maisha ambayo unatakiwa kumlilia Bwana ni maisha marefu.
Amen.
Maisha marefu. Kuna tofauti kati ya maisha marefu na uzee. Hujanielewa? Kuna tofauti ya maisha marefu. Mungu kukupa maisha marefu na kukufanya uishi mpaka uzeeke. Kuna watu Mungu anawaacha waishi duniani mpaka wazeeke ili waweze kupitia adhabu ya makosa walioyafanya. Mungu anakuacha unazeeka, unaota mvi, paka unakongoroka, lakini roho haichomoki. Ni kama roho ya paka haitokagi. Piga paka mtupe barabarani, kesho asubuhi unamkuta, akishapigwa rumande unaona anatambaa. Kwa Mungu pia anakuacha udunde, lakini ili uweze kupitia adhabu ya makosa uliyofanya. So kuna watu wenye roho mbaya, watu wenye roho mbaya. Wengine walisema, huyu hatakaa afanikiwe, huyu hatakaa afike mahali popote. Kwa Mungu anakuacha uendelee kuishi ili siku moja uweze kuona wale uliowadharau, namna watoto wako wanapokwenda kuombaomba kwake, Lakini Isaya 65 mstari wa 20 Biblia inasema ya kwamba mtoto atakufa akiwa na umri wa miaka 100. Lakini mwenye dhambi akifika miaka 100 atalaliwa. Hii ina maana gani? Ina maana hii ya kwamba mtu aliyeokoka, wewe huwa hauzeeki kwenda mbele. Maisha yako huwa yanaendaga nyuma. Uliokoka hauendi mbele, lakini maisha yako yanakwenda wapi? Ina maana kwamba una miaka 60 lakini unaonekana kama mtoto. Maana wewe huzeeki, badala kuzeeka ngozi yako inanawiri. Watu wanakuuliza mbona unakuwa binti? Mbona unakuwa binti hauzeeki? Sizeeki. Mimi huwa tunaendelea kuwa mchanga. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ndio unaendelea kunawiri vizuri zaidi. Lakini cheki kijana mwenye miaka 30 mwenye dhambi anaonekana kama babu mwenye miaka 60 70. Amechoka, amechakarika. Lakini wewe una miaka 60, una miaka 50, una miaka 40, una miaka 30. Mwanangu unalipa.
Amen.
Arudia tena unalipa. Arudia tena unalipa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nenda kapiga picha moja kwenye Photoshop, photo nini? Katupie kwenye mtandao alafu uone utapata likes ngapi. Utaona unapigwa likes zaidi ya 100. Maana Mungu anakufanya unakuwa mpya kila itwapo leo. Hauzeeki. Bwana apewe sifa. Una miaka 60, figo zinafanya kazi. Una miaka 80, mapafu yanafanya kazi. Hayo ndio maisha marefu ambayo ninakuombea. Mungu akupe maisha marefu katika jina la Yesu. Mungu akupe maisha marefu katika jina la Yesu. Figo zako zifanye kazi, ini lako lifanye kazi, bandama yako ifanye kazi, kiuno chako kifanye kazi, utu wako mdogo ufanye kazi, moyo wako ufanye kazi. Pokea afya katika jina la Yesu. Pokea afya katika jina la Yesu. Moyo wako pokea afya, maini yako pokea afya, mapafu yako pokea afya. Pokea uzima wa Yesu Kristo. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninakataa. Ninakataa. Nakataa. Nakataa. Kansa. Naikataa. Pressure. Naikataa. Kisukari. Nakikataa. UTI. Naikataa. Sema nakataa. Linakataa. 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 Sema nakataa. Shikitika paradesha kataya. Ombokai. Thank you Jesus. Kwa aina ya tatu, aina ya kwanza, maisha ambayo nataka kumsihi Mungu sana, kumlilia kwa machozi. Mungu akupe uzima milele.
Amen.
Uzima wa milele. Uzima wa milele. Tafurahi kukuona siku hiyo. Tafurahi kukuona katika meza ya mwana kondoo. Tukiwa na Bwana Yesu tumekaa pamoja. Aina ya pili, maisha marefu. Maisha marefu. Maisha marefu. Unajua unaweza ukawa na miaka 100. Achana 100, kuanzia 60, 70, 80, 90. Imagine kama unaweza ukaishi miaka 100 au 60 au 70, lakini ni mtu ambaye umelala hapo chini, unanyenyea, unajikojolea, unatolewa, unaingizwa, lakini haufi mpaka unazeeka. Hayo ni maisha yenye mateso.
Lakini maisha marefu, Mungu anakupa afya, na wakati miaka inavyozidi kwenda ndio unazidi kuwa kijana. Hey, mchungaji una miaka mingapi? Shagonga 60 na points. 60 na. Lakini ukimwona yule mzee, huwezi ukadhani ni miaka 60 na. Hii ndio siri ya kukaa ndani ya Yesu. Mwanangu, huzeeki. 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 Hau expire. Kwa mimi nime expire. Hakuna ku expire. Hakuna. Bwana apewe sifa. Hata unaweza kuwa na sura hii, lakini nywele zote zitakuwa nyeupe. Unakuwa kama mzee Lowassa. White. White. Nyeupe. Bado ukitokelezea unafikiri kwamba umepaka white. Bleach. Oh my God. Lakini aina ya tatu ya maisha ambayo nataka kumsihi Mungu sana akupe ni maisha yenye utele. Maisha yenye utele. Tangible things, vitu vije kwenye mikono yako. Pesa zije kwenye mikono yako. Vitu vije kwenye mikono yako. Maana anasema kwanza ufalme wake, kisha mengine yote mtazidishiwa. Tayari unao ufalme, kinachofuata Mungu akuzidishie. Bwana apewe sifa. Nasema kwanza tafuteni ufalme wangu, lakini mengine yote mtazidishiwa. Kama ukishaokoka tayari ufalme unao. Kinachobaki Mungu akuzidishie baraka juu yako. Haleluya. Inua mikono yako juu hapo ulipokaa, inua tu mikono yako juu. Na kuombea na kukutabiria Mungu akuzidishe. Nasema Mungu akuzidishe. Nasema Mungu akuzidishe. Mungu akuzidishe. Mungu akuzidishe. Mungu akuzidishe. Mikono hii ishike pesa. Mikono hii ishike pesa. Mikono hii ishike magari. Mikono hii ishike viwanja. Mikono hii ishike nyumba. Mikono ishike vitu vyenye utajiri. Mikono ishike fedha. Mikono ishike dhahabu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Mashariki iachie kwenye mikono yako. Magharibi iachie kwenye mikono yako. Kusini iachie. Kaskazini iachie. Pokea katika jina la Yesu. Pokeeni baraka za Bwana. Pokeeni utele. Kila maeneo paachie fedha. Kila maeneo dhahabu iachie. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Mpe Bwana utukufu makofi mazuri. Mpe Bwana utukufu makofi mazuri. Nimempata mtumishi wangu Daudi. Nimempata mtumishi wangu Daudi. Kwa nini Mungu alimpata Daudi? Hilo ndilo swali langu. Kwa nini Mungu alimpata Daudi? Kwa nini Mungu alimpata Daudi? Maandiko yangu yanasema hivi ya kwamba katika kitabu cha Samueli wa pili sura ile 21 palikuwepo na mtu, palikuwepo na kabila linaitwa kabila la Wagibeoni. Kabila la Wagibeoni walifanya amani. Walifanya amani na Yoshua. Walipofanya amani na Yoshua, kwa Yoshua akaingia agano nao. Kama unavyosoma sura nzima 21, Yoshua akaingia agano na kabila la Wagibeoni ya kwamba kamwe hatafanya vita na hilo kabila na wala hataweza kuwaua. Baadaye Joshua akaja akafa. Sikiliza kwa makini. Joshua akaja akafa. Joshua alipokufa akaja mtawala mwingine anaitwa Mfalme Sauli. Sauli alipoona ile kabila, akaona ile kabila linainuka, linafanikiwa, linastawi. Maandiko yanasema kwamba Sauli akaua Wagibeoni wote, maana hakupenda lile agano ambalo Joshua alifanya na Wagibeoni, akawaua. Kwake aliona amefurahisha Wayahudi, lakini mbele za Mungu hakufanya vyema. Sasa palikuwepo na agano kule nyuma. Wakaja Sauli akaondoka, akafa vitani, akaondoka. Akaja Mfalme Daudi. Daudi alipokuja hakujua kwamba kuna kitu Mwaka wa kwanza njaa imepiga, mwaka wa pili njaa imepiga, mwaka wa tatu njaa imepiga, hakuna chakula, hakuna chochote. Maandiko yanasema huyu ni mfalme, akaanguka mbele za Bwana, akaomba mbele za Bwana, akatubu mbele za Bwana. Mungu akamwambia ya kwamba hii njaa unayoiona sio kwa sababu ya dhambi yako, ni kwa sababu ya dhambi ya Sauli ambayo alifanya, ndio maana hii njaa imekuja. Kumbuka Sauli hayupo, kashakufa, lakini njaa imepiga kwa sababu ya makosa ya mtu aliyekufa zamani, lakini kizazi kilichopo kinateseka kwa makosa mtu mwingine. Daudi akamuuliza Bwana, nifanye nini Bwana wangu? Wagibeoni wakaja, wachache waliokuwa wamebaki wakaja, wakamwambia Daudi, katika kosa ambalo Sauli alilifanya huwezi kulitolea fedha wala ukalitolea dhahabu, Mungu akasamehe. Lazima kizazi cha Sauli kilipe gharama, lazima kilipe gharama. Babu yako alifanya dhambi, lakini vizazi vinavyofuata vinakuja kulipa gharama. Inawezekana haujui kile kilichofanyika kule nyuma, lakini utalipa gharama. Labda usimame mbele za Bwana ili Mungu apate kukusaidia. Maandiko yangu yanasema ya kwamba kilichotokea nini? Walichukuliwa watoto saba, wajukuu saba wa Sauli, wakachinjwa, kisha wakapelekwa katika mlima wa Bwana, wakaenda kutundikwa kwenye misalaba. Imagine, dhambi ya babu yao watoto wanalipa gharama. Dhambi ya babu watoto wanakuja kuteseka, wanakuja kuuawa. Tunaposhughulikia misingi ya familia, watu wengine hawezi wakaelewa, wengine hawezi wakaelewa. Haya ni mambo yaliyotokea hata kabla hujazaliwa, lakini kuna vitu vilitokea kwenye ukoo wako. Sema Apostle, tupo katika Agano Jipya. Angalia katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba Ibrahimu akamzaa nani? Isaka. Isaka akamzaa nani? Yakobo. Yakobo akamzaa nani? Yuda. Yuda akamzaa nani? Akamzaa Peresi na Zeri. Unateremka mpaka unakuja kukutana na Yesu. Ibrahim akazaa Isaka. Isaka akamzaa. Wewe ni nani aliyekuzaa? Wewe ni nani aliyekuzaa? Ni Masawe ambaye alikuwa anatambika. Bwana apewe sifa. Ibrahim akazaa Isaka, Isaka akamzaa Yuda. Na wewe Alex, wewe kakuzaa mzee John Bunyige. Kama kuna mambo aliyafanya nitalipa gharama. Labda nisimame kuvunja laana hiyo, nivunje hiyo madhabahu, nitabaki salama na kizazi changu kitabaki salama. Lakini kama kaka zangu wataomba, ile laana itawafuata wao, lakini mimi nitabaki salama. Haleluya. Samuel anaingia katika familia ya baba yake. Na mchana huu tunatembelea familia ya baba yako. Tunakwenda kwenye familia ya baba yako. Tunakwenda kwenye familia ya mama yako. Tunakwenda kwenye jamaa zako. Tunakwenda kwenye kabila lako. Tunakwenda mpaka mahali ulipozaliwa. Chochote kinachonena kinyume na wewe leo tunakinyamazisha katika jina la Yesu. Chochote kinachonena kinyume na maisha yako tunakinyamazisha katika jina la Yesu. Laana yoyote iliyofanyika tunanyamazisha katika jina la Yesu. Tunaingia nyumbani kwenu katika jina la Yesu. Tunaingia nyumbani kwa baba yako katika jina la Yesu. Tunaingia nyumbani kwa baba yako kwa jina la Yesu. Kila laana inavunjika kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu zinapasuka. Kila laana zinavunjika.
Kila madhabahu zinapasuka, kila madhabahu zinapasuka, kila laana zinavunjika, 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 kila laana zinavunjika. Sema fire, sema fire, sema fire. Ukiwa umesimama hivyo, kabla hujakaa, Yesu anasema nimepewa mamlaka duniani na mbinguni. Akasema niwapeni hiyo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachoweza kuwadhuru. Chochote kinachotoka kwenye ukoo wako kinachokuja kukudhuru. Leo tunaingia kijijini kwenu. Leo tunaingia kijijini kwenu. Tunaingia nyumbani kwa baba yako, nyumbani kwa mama yako. Leo tunawatembelea mchana wa leo. Tuko mtaani kwenu leo, tuko kijijini kwenu leo. Tunaigusa madhabahu ya baba yako, tunaigusa madhabahu ya mama yako. Kinachonena kinyume na wewe leo, moto, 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 moto. Haleluya! Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nimepewa amri, mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui kwa jina la Yesu, wala hakuna kitu kitakachoweza kunidhuru kwa damu ya Yesu. Katika ulimwengu wa roho nasafiri, naingia kwenye mkoa niliyozaliwa, naingia kwenye wilaya niliyozaliwa, naingia kwenye kijiji nilichozaliwa, naingia kwenye familia ya baba na mama, naingia kwenye kabila la kwetu kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu zinazonena kinyume na mimi, kila madhabahu zinazonena kinyume na maisha yangu, hatima yangu, afya yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, lakanyaga hiyo madhabahu, laikanyaga, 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 laikanyaga hiyo madhabahu ya baba upande wa mama, pasuka, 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 rakatakayarata, lekeseketekeya, ratakaparata, lekeregeteketeya, satarata, karakateya, satarateya. Ingia kwenu, ingia kijijini kwenu, ingia kwenye jamaa zenu, ingia ndani ya kabila la Wakuria, kabila la Wachaga, kabila la Kipare, kabila la Kimero, kabila la Kimbea, kabila, kila kabila, penye ingia, kamata, ingia nyumbani kwenu ulikozaliwa, pande wa baba, pande wa mama, mambo yaliyofanyika kabla hujazaliwa, lakini leo unalipa gharama, lakini leo unalipa gharama. Simama, simama, inuka, ratakaposha laroshe parata ketoskatai sarita larata lekeyeketepetete lakarakatakapa leketekeregeti satayaparata karakatakapa lekeregeti parata lekeregetekeshekete parapapapapa lakatakayata lekeshokotokoyakata leketeketekeya leseketekepa lakatakapara leskoto lesoto.
Shaka, karakata, shaka, leo tunasafiri. Sapa, kayata, kayata. Nini kilifanyika miaka 20 iliyopita? Nini kilichofanyika miaka 50 iliyopita? Nini kilifanyika miaka 40 iliyopita? Ropopopopopopo, lekesheketekeya, la pa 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 pa, lekesheketekapara, karata kaparata, lesheketekeyakata, lepereketekesepepeya, sataya soko, karata kapaya, pete, usichoke, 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 vunja laana, vunja laana, vunja laana, vunja laana, vunja laana, vunja, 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 vunja laana hizo, vunja laana, taya, sataya, karoshkata, sapaya, parosa, kaskataya, lepepepepepepe, paratalarata, askatayarate,
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila madhabahu pasuka, kila madhabahu pasuka, kila madhabahu pasuka, kila madhabahu bomoka. Hiyo misingi iliyoharibika, hiyo misingi iliyoharibika, hiyo misingi ya baba yangu, hiyo misingi ya mama yangu, hiyo misingi ya watoto wangu, hiyo misingi ya uzao niliozaliwa, hiyo misingi ya mahali nimeolewa, hiyo misingi iliyoharibika sawasawa na Zaburi sura ya 11, hiyo misingi naibomoa, hiyo misingi naivunja, hiyo misingi naibomoa, hiyo misingi naivunja, hiyo misingi iharibika, hiyo misingi iharibika, hiyo misingi ninavunja, ninapita na moto na damu ya Yesu, napita na moto na damu ya Yesu, kilichoharibika tangu miaka ya kale, tangu miaka ya vizazi vingi, sawasawa na Kumbukumbu la Torati ile sura ya 32 ule mstari wa 7 inamulika miaka ya nyuma, inamulika miaka ya vizazi, mambo yaliyoharibika, mambo yaliyoharibika juu ya familia niliyozaliwa, mambo yaliyoharibika juu ya familia niliyotoka, mambo yaliyoharibika juu ya ukoo wa baba yangu, juu ya ukoo wa mama yangu. Naendea hiyo misingi, naita moto na damu ya Yesu, naita moto na damu ya Yesu, naita moto na damu ya Yesu, naita moto na damu ya Yesu. Mambo yaliyoharibika tangu hapo zamani, mambo yaliyoharibika tangu hapo kale, oh, hata sasa tunaishi maisha sio ya kwetu, misingi imeharibika. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto juu ya hiyo misingi, naita moto, naita moto, navunja kila misingi, naita moto, naita moto, nabomoa hiyo misingi, naita moto, naita moto, washa moto, washa moto juu ya misingi iliyoharibika, washa moto, washa moto, pita kwenye hiyo misingi, mahali umezaliwa, mahali umeolewa, mahali umeoa, washa moto, washa moto. Kuna mambo hayajakaa sawa, kuna mambo hayapo sawa, maisha yameharibika, hauoni mafanikio, hauoni malengo. Kuna vifo vya mfanano, kuna vifo vya ghafla, kuna magonjwa ya mfanano, kuna tabia za mfanano. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, roho za kifamilia, roho za miungu zilizokaa kwenye misingi, hata sasa tunalipa gharama. Naita moto, naita moto, bomoa, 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 pasua kwa jina la Yesu, pasua kwa jina la Yesu, pasua hiyo misingi, pasua kwa damu ya Yesu, pasua hiyo misingi, pasua kwa damu ya Yesu, pasua hiyo misingi, piga, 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 piga hiyo misingi.
Sema tena katika jina la Yesu, kwa imani ya pamoja, kwa imani ya pamoja, nasafiri kwenye ulimwengu wa roho mpaka mahali nilipozaliwa, mpaka mahali kitovu changu walipokiweka, kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho nasafiri miaka 20 nyuma tangu nilipozaliwa, miaka 40, miaka 50, miaka 60, miaka 70, miaka 80, miaka 90, Mambo yaliyofanyika ikiwa sipo yanayonitesa sasa, yanayonitesa sasa, kwa jina la Yesu nakataa kuwa mbuzi wa kafara ndani ya familia yangu. Nakataa kuwa mbuzi wa kafara ndani ya familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa presha, nakataa kisukari, nakataa magonjwa kurithi ndani ya hii familia. Nakataa kitu chochote kinachotoka ndani ya familia na kuja kwangu, nakikataa kwa jina la Yesu. Kila roho, kila pepo, kila jini, kila mzimu, pokea moto wa Yesu, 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 pokea moto wa Yesu. Piga sasa, lipua. Sepekepeketeke parakateke parakato peketeke perekete parakateke parakate peketeke perekete parakateke parakate peketeke perekete parakateke parakate paskatarata lepepeketeke. I bind down every power. I bind down every power. Ropopopokatakapa lekesekete rakatakapo sekete parata pareseke lekesekete paratokopo lekerekete paresekete lekerekapa sekete parata paskata leparosoto lekataya parata. Piga toka, lipua, lipua, safiri, shughulikia misingi ya kwenu. Piga hizo madhabahu, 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 piga hizo madhabahu. Moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo, moto mwana kondoo, langusha kila madhabahu, langusha kila laana, laana za kukataliwa, laana za umaskini, laana za kisukari, laana za pesa, laana za pesa, laana za pesa, laana za pesa. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Moto Yesu Kristo. Toka, toka. Toka pepo, toka. Leta na moto Yesu. Nawasha moto Yesu. Toka fire. Piga, piga, piga. Moto Yesu Kristo. Shakatakaya. Ratakapai. Leketeketekete. Rakatakapa. Toka kila roho, kila kifungo juu yako, kila laana, kila mateso. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Langusha ngome zote, langusha falme, langusha kila mamlaka la giza. Toka kwa jina la Yesu. Ropopopokopokopo leketeyeketekepa satayaparate peyaso soto palekrate parata leparekate parata zekete parato saikarata para lerosalikareta peyata parata leketeisorata kaisto talira tikapa keto karata peketeisorata leketeisoroti para lekarata kaposkatea lerasarapaya ketokosorikarati. In Jesus' name. Weka mkono juu yako kwa mara ya mwisho.
Kila laana.
Simama na mtu anayeweza kukusaidia.
Kwa kutangatanga kwake.
Usisimame na mtoto, simama na mtu mzima mwenzako.
Laana isiyokuwa haiwezi kupata. Navunja laana. Navunja laana ya ukoo. Navunja laana ya laana inakuja laana. Navunja laana ya baba. Navunja laana ya mama.
Moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Sema fire, sema fire. Mara kwanza, sema fire. Mara kwanza, mara kwanza, mara kwanza, mara pili, mara pili, mara pili, mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara nne, mara nne, mara nne, mara tano, mara tano, mara tano, mara sita, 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 mara saba. Fire, fire, moto, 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 toka, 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 ita moto, ita moto, ita fire. Toka kwa jina la Yesu. Kila kansa, kila uvimbe, kila presha, kila kisukari, maumivu ya tumbo, utasa, kila kesho kwenye mfumo wako, toka kwa jina la Yesu. Kilichojificha ndani yako, ulijificha ndani yako, naiamuru katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. You're free, you're free. Uko huru sasa, uko huru sasa. Tumbo lako limepona, kichwa chako kimepona, kiuno chako kimepona, uko mgongo umepona, kila mahali umepona kwa damu ya Yesu. In Jesus name. Kwa Mungu tukufu, makofi mazuri. Kwa Mungu tukufu, makofi mazuri. Nyosha mikono yako hapa mbele, nyosha hapa mbele. Kama Mungu aishivyo, ninayemtumikia na kuombea utakapoigusa hii madhabahu, kila kitu, kila kitu kianze kufanya kazi, kila kitu kianze kufanya kazi katika jina la Yesu. Ukiwa mikono yako hivyo, nataka uchukue mbegu yako nzuri, tafuta sadaka nzuri. Hiyo sadaka inaenda kulipia kipindi cha redio. Nahitaji shilingi 70,000 kwa ajili ya kipindi. Nahitaji shilingi 70,000 kwa ajili ya kulipia hicho kipindi. Kwa sadaka unaitoa Jumapili hii, kuna watu wengi ambao wanaenda kuponywa, kufunguliwa kupitia sadaka yako. Kutafuta sadaka nzuri. Kama nilivyosema, hii sadaka inaenda kulipia kipindi. Nahitaji shilingi 70,000 kulipia hicho kipindi. Inua mbegu yako juu, inua sadaka yako juu, inua sadaka yako juu. Baba, najua neno lako tayari lipo juu ya madhabahu kwa kila mmoja atakayegusa hii madhabahu. Sawa na namna nilivyotamkia watoto wako na kwamba katika kila atakayegusa hii madhabahu, kila kitu chake kianze kufanya kazi. Sadaka hii Inaenda kugusa mamilioni na maelfu ya watu katika ukanda mzima wa kaskazini. Baba, litukuze jina lako, litukuze jina lako. Usimwache kila mmoja anayepanda kwa ajili ya wokovu na uponyaji wa watu wengine, katika jina la Yesu. In Jesus name. Endelea kumshukuru Mungu hapo ulipo.